Rais wa Rwanda Paul Kagame ametangaza nia yake ya kugombea tena kiti cha urais kwa awamu ya 4 kwenye uchaguzi utakaofanyika Agosti mwakani. "Ndiyo, ni kweli mimi ni mgombea," Kagame ameliambia jarida la Ufaransa la Jeune Afrique kwenye mahojiano yaliyochapishwa Jumanne hii. "Ninafurahishwa na imani ambayo Wanyarwanda wamenipa. Siku zote nitawatumikia kwa namna yoyote niwezayo." Jarida hilo limemnukuu Rais Kagame. Kagame mwenye miaka 65 amekuwa kiongozi katika nchi hiyo tangu mwisho wa mauaji ya kimbari ya Rwanda mwaka 1994, lakini alichaguliwa kwa mara ya kwanza kuwa rais wa nchi hiyo mwaka 2000. Alitangazwa mshindi kwenye uchaguzi uliopita wa mwaka 2017 kwa kura zaidi ya asilimia 98 na kumpa muhula wa tatu kwenye urais baada ya mabadiliko ya katiba mwaka 2015 yaliyoondoa kikomo cha mihula miwili. Alipoulizwa anadhani nchi za magharibi zitajisikiaje yeye kugombea kwa awamu ya 4, Kagame aliliambia jarida hilo, "Pole kwa nchi za magharibi. Kile nchi za magharibi zinafikiria sio tatizo langu. Watu wanapaswa kujitegemea na waruhusiwe kujipanga wenyewe vile watakavyo." Mwaka 2015 mataifa ya magharibi ikiwemo Marekani waliungana na upinzani kulaumu uamuzi wa Kagame kubakia madarakani. Marekani ilimtaka kiongozi huyo wa Rwanda kuwa mfano kwa wengine kwa kujiuzulu baada ya mwisho wa muhula wake wa pili. Mapema mwaka huu pia Kagame alichaguliwa tena kuwa kiongozi wa chama tawala Rwanda Patriotic Front na kuchukua miaka mingine mitano kukiongoza. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.